Ni kwamba jeshi la polisi nchini Uganda limelazimika kutumia risasi na mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya wananchi wanaoandamana katika maeneo mbalimbali nchini humo, wakishinikiza serikali kumwachia huru mbunge wao Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi. Moja kwa moja kwa sasa kutoka Kampala nchini Uganda tunaungana na mwandishi wetu John Ojambo, anatueleza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Andamana wanataka kuachiliwa kwa mbunge wao, hasa ule Robert Kyagulanyi ambaye anajulikana kama Bobi Wine. Bobi Wine alikamatwa mnamo wiki jana hivi mjini Arua wakati wa kampeni. So kuanzia wiki iliyopita watu wamekuwa wakiandamana wanataka kuachiliwa huru kwa Bobi Wine. Na kwa hivyo kwa sasa risasi na vitoa machozi vinatumika kuwatawanya raia ambao wamekongamana kwenye sehemu za Kampala wakitaka kuachiliwa kwa Bobi Wine tu. Hiyo ndio kitu wanataka tu.
Mpaka sasa kuna taarifa zozote ambazo zimeripotiwa labda za watu kukamatwa, kujeruhiwa ama kuuawa katika ghasia ambazo zinaendelea hivi sasa hapo nchini Uganda?
Wajua sasa maandamano ndio inaendelea, lakini kwa sasa lazima wapo kwetu hapa, lazima wapo wale wamekamatwa. Kile nimeweza kuthibitisha ni kwamba, na nimeona watu wameanza kukamatwa mmoja na mmoja, hata watu walikuwa wamejificha ndani ya majumba wakati wanatawanywa, lazima utoke kama umeinua mikono juu ndio uachiliwe. Kukamatwa iko, lakini ile ya kuuawa bado haijathibitishwa.
Ojambo, umetuambia kubwa zaidi ama lengo la maandamano ambayo yanaendelea katika nchi hiyo Uganda ni kutaka kuishinikiza serikali kuachiwa kwa mbunge ambaye amekamatwa na kuzuiwa kwenye kambi ya jeshi maarufu kama Bobi Wine. Pengine mpaka sasa serikali imezungumza lolote kuhusiana na swala hilo?
Naam, hata rais mwenyewe Yoweri Museveni hapo jana alitoa taarifa na alisema Bobi Wine na wenzake 32 walikuwa na nia ya kumuua na kuipindua serikali. So kwa hiyo anasema yeye atashtakiwa kwa makosa ya kujaribu kupindua serikali na makosa ya kutaka kumuua. Kwa hivyo hii ndio chanzo kikubwa cha maandamano hivi leo, kwa sababu sasa wafuasi wa Bobi Wine ambao wametaka aachiliwe huru, inakaa bado ataendelea kukaa kizimbani mpaka kesi yake itarejelewa then iamuliwe.
Kiongozi huyo maarufu anayefahamika kwa majina ya Bobi Wine, kulikuwa kuna taarifa kwamba amejeruhiwa na hali yake ni mbaya. Kwa mujibu wa serikali hapo, anatarajiwa kupandishwa lini kizimbani hasa, Ojambo?
Hali yake ni mbaya, hata hawezi kuketi, anasaidiwa tu kukaa. Kuongea pia ni shida. Hata na huyu mwingine pia ambaye ni mbunge Francis Zaake, naye hata anatumia mashine ya kupumua. Na kwa sasa kwa upande wa mahakama haijazungumza kitu kwa sababu kesi tayari ilipelekwa kwa mahakama ya kijeshi. So hii mahakama ya raia haijaongea, lakini wale watetezi wa haki za kibinadamu tayari wengine wameshapeleka kesi mahakamani wakitaka Bobi Wine kuachiliwa na hao wenzake 32.
Kwa maana hiyo maandamano hayo yanafanyika hapo katika jiji hilo la Uganda, Kampala, ama ni maeneo mbalimbali ya nchi hiyo ya Uganda?
Nchi nzima kuna maandamano. Hata hivi leo nimesikia mjini Busia upande wa Kenya pia watu wamekuja wakafunga barabara, lazima wanataka msanii na ule mtu aliyompenda achiliwe huru, kwa sababu wengi wamepata fununu ya kwamba pengine ile nia ya kuzuiliwa kwao pengine ameaga dunia, that's why wanataka wamuone yeye mwenyewe. Lakini kwa upande wa serikali imedinda kumuonyesha, imedinda kumtoa, hata haijaruhusu watu kuenda kumwangalia. Ni wale wachache tu mawakili wake waliruhusiwa hapo jana kwenda kumuona, lakini kwa mtu yeyote tu hawajakubali, wamekataa.
John Ojambo, asante sana kwa taarifa hiyo. Kwa sasa naomba nikuache pindi ambapo nafuatilia zaidi kuhusiana na suala hilo, halafu tutakutafuta tena baadaye tuweze kufahamu yapi hasa yamejiri zaidi katika tukio hilo.
Naam, asante sana, nitawajulisha kila kitu.
Ni sauti ya mwandishi wetu wa Kampala nchini Uganda, John Ojambo akituarifu kuhusiana na taarifa kwamba jeshi la polisi katika nchi hiyo imelazimika kutumia risasi na mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya wananchi wanaoandamana katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo wakishinikiza serikali kumwachia huru mbunge wao Robert Kyagulanyi ambaye maarufu anafahamika kama Bobi Wine ambaye anashikiliwa katika kambi ya jeshi huko nchini Uganda. Hizo ndizo taarifa ambazo tumepokea hivi punde, lakini tuta